E bwana, ili picha ni la kutisha kweli kweli. Kuna mama yuko hapa ameshika paka, alafu chini kuna bibi hapa amelala. Inasemekana huyu dada amekufa, lakini kifo chake sio cha kawaida, yaani kama vile amedhulumiwa fulani hivi. Mama sasa ana nguvu za kumfufua huyu binti, asema amka binti yangu, wewe haukufa kawaida, kwa hivyo amka uweze kulipiza kisasi. E bwana, yule binti akaamka kweli na akawa na nguvu za ajabu kweli kweli, na mwisho wa siku anasimama. Lakini haya yote yametokea, je, kisa halisi kilikuwaje? E bwana, picha linaanzia hapa. Huyu mama ana paka wake mweusi amemshika mikononi, anasema wewe ndio nguvu yangu, nitakutuma sehemu yoyote ile uende ukafanye kazi ambayo mimi nahitaji, kwa hivyo lazima unitii. Lakini hapa kuna binti warembo watatu wako hapa. Huyu anayeongea anaitwa Uche, anasema jamani, mtoto wa mfalme anasema nakuja. Anasema anakuja, kama anakuja basi ni muda mzuri aweze kupata mwanamke. Akasema ndiyo, yoyote atakayependwa ni sawa. Dada akasema sawa, lakini mimi naona nitakuwa wa kwanza kuchaguliwa kwa sababu huyo mwanamme atanipenda tu. Bwana, mtoto wa mfalme ndio huyu hapa, amekuja hapa, yuko na rafiki yake, anapewa michongo mizima kuhusu kijiji hiki. Lakini hapa nyuma kuna binti mrembo akawa anawafukuzia kwa nyuma. Walipomuona akasema jamani, kuna mtu nilimuona hapa anatufuata kwa nyuma, je, ndio hao wanawake ambao mimi nilikuwa nawaulizia au ikoje? Chizi akasema ah, sielewi, lakini binti ambaye anaonekana ni mrembo sana, pengine amekuvutia. Akasema sikia, unajua mimi ni handsome sana, so unaona jinsi nilivyo, na ndio maana wanawake wananipenda, lakini nitachagua yule ambaye nampenda. Basi dada alikuwa hapa anachungulia, rafiki yake akaja kumstua, akasema wewe vipi ana, mbona unasumbua? Yaani mimi nitaolewa na mtoto wa mfalme. Lakini huku mama alikuwa anaongea na binti yake anaitwa Uche, anaambia sikiliza Uche, unajua nataka nikulisishe hii mikoba ambayo mimi naifanya. Mimi ni mganga lakini na nguvu za ajabu. Binti akasema hapana, huo ni uchawi wako, lakini mimi siwezi nikalisi hata siku moja. Akasema no, hata mimi sikupenda, lakini hizi nguvu huwa tunarithishana, nikitoka mimi utakuja wewe, nadhani umenielewa. Binti akatoka. Lakini wakati anatoka leo akakutana na mwanamfalme. Huyu mwanamfalme akawa anasema, huyu binti umemwona? Yani huyu ndio nimevutiwa naye sana. Akasema ina maana tayari umempenda? Akasema ndio, nimempenda na nitatenga muda kuweza kumuona. Rafiki yake akasema sawa, kama ni hivyo basi tafuta siku ili mradi uweze kukutana naye. Leo binti wakati anatembea hapa anaitwa Uche, anasikia kama kuna mtu anamfuatilia hivi kidogo. Anashangaa kuona anaitwa binti mrembo, hebu simama. Aliposimama mchizi akamwambia, sikia, macho yangu yamevutiwa sana na uzuri wako, kwa hivyo natamani uwe na mimi. Akasema jamani, ndio kwanza tunaonana, je, umenipenda vipi? Akasema upendo upo tu, kama umemtazama mtu na kumpenda basi hakuna budi kumweleza ukweli. Ukweli wangu ni kwamba ninakupenda. Binti Uche akaja nyumbani akawa anawaza sana, ina maana mwanamfalme amenipenda mimi, si ndio? Akawa anatabasamu, lakini kidogo mama yake akamwona akamuuliza, we, ina maana tayari umependa? Hebu niambie. Basi bwana, binti hakutoa jibu, lakini tabasamu lake lilitoa majibu yote. Leo yuko na rafiki zake hapa, anaambia jamani, yaani kuna kaka ametokea kumpenda na mimi nimempenda kweli ndani ya moyo wangu, yaani huyo kaka siku moja nitaonesha na ndiyo shemeji yenu. Walemba marafiki zake wako hapa, anaambia sawa, lakini hivi anatoka kijijini hapa hapa au wapi? Akasema ni hapa hapa, nyinyi mtamuona. Akasema basi sawa. Leo bibi Uche alikuwa yuko kimahaba kidogo na mwana mfalme huyu hapa anaitwa Doshi. Basi Doshi na Uche wakawa wameketi chini hapa. Dada akamuuliza, hebu niambie umenipendea nini? Mwamba akasema nimependa kila kitu ambacho nimekiona kwako, uzuri wako, tabia zako na kila kitu. Dada akasema basi sawa, kama umenipenda na mimi niko tayari kuwa na wewe. Doshi ni mwana mfalme, alafu bibi anaitwa Uche. Leo kuna zawadi fulani hivi amemletea mwanadada kuitazama, ni zawadi ya thamani sana, ni mkufu fulani hivi wa kuvaa mkononi. Akaenda kumkumbatia akisema sijawahi kupewa kitu kama hiki, kiukweli asante. Lakini wakati wanaendelea kuongea kimahaba, pale pembeni wapo wale marafiki zake wawili, mmoja anaitwa Eliza, mwingine anaitwa Ana. Basi wakawa wameona kila kitu ambacho kinaendelea pale. Ana akapata hasira kweli kweli. Rafiki yake anamuuliza kwa nini, akasema hiki ambacho nimekiona sijapendezwa nacho. Akasema jamani, hili si jambo la kawaida, alafu huyu ni rafiki yetu. Akasema rafiki yetu kitu gani? Mimi ndio wa kwanza kumfikiria huyu mwanamume na nilitamani aweze kunioa. Sasa rafiki yangu ameniwahi, hii ikoje? Nitafanya kitu. Rafiki yake kabidi amwambie, bwana, tuondoke mara moja. Leo Ana akaenda kukutana na Uche, akasema rafiki yangu, mbona nikalipia? Kwani shida iko wapi? Nimefanya nini? Akasema umechukua mwanamume wangu mimi. Yule mwanamume nilikuwa namfikiria na angekuja tu kuniona mimi kwa mara ya kwanza basi akanichagua, lakini wewe umejipeleka. Akasema no, hapana, sijajipeleka, yeye mwenyewe amekuja amenitongoza. Akasema kakutongoza kitu gani? Wewe umeenda kujilengesha kwake na ndio maana sasa sikia, yule ni mwanamume wangu na siku zote tabakia kuwa hivyo. Uche akafikiria hii sio kawaida, lakini leo ikabidi aje tu kuongea nao. Akaambia jamani, nyinyi ni marafiki zangu wa muda mrefu sana na sihitaji tugombane, please naomba tusameheane. Ana akaja akasema sikia, hata mimi nimekuelewa, naona tusije tukavunja urafiki eti kisa tu mwanamme. Akasema rafiki yangu, kama umeongea hivyo ni kweli ya dhati ya moyo wako, basi nimefurahi sana. Ana akasema haina shida, kuanzia sasa urafiki wetu uendelee kama kawaida, tusije tukagombanishwa na mwanamme. Ni furaha. Lakini leo hapa nyumbani kwa mama kuna mambo ya ajabu ajabu hivi kama yanatokea. Juu kuna radi fulani hivi zinapiga, alafu ishara sio nzuri. Mama anasema sikia, marafiki zako hawana nia nzuri na wewe. Akasema mama, nimeongea nao wamenielewa, kuanzia sasa wananichukulia mimi kama rafiki wa kawaida. Akasema ndio, lakini wanao makini sana. Basi leo Uche alienda kuwatembelea rafiki zake Ana na yule mwingine. Kuna sehemu fulani hivi wanaenda, lakini walimtanguliza mbele. Walipofika katika poromoko, bwanae, kuna kitu walimfanyia dada, akajikuta anaanguka chini na mwisho wa siku akapiga kichwa chake katika jiwe. Kwenda kumfata, wanakuja kumgeuza Uche ameshakata maisha. Ina maana kumbe waliweza kumsamehe kinafiki ili mradi aweze kumfanyia tukio kama hili. Mama yuko hapa anamtazama binti yake. Chizi yuko pembeni hapa anaitwa Dosh, anafikiria mke wake ina maana ndio amekufa. Mama anasema hapana, huyu amelala tu, atakuja kuamka. Akasema jamani, lakini hapumui, hafanyi kitu chochote. Akasema mimi nina uwezo wa kuweza kumwamsha, hebu ondoke hapa usije ukaniongezea mahasira. Mama anasema ana uwezo wa kumwamsha binti yake ambaye tayari ameshakufa, lakini huku kuna mjadala mkali. Anasema sikia, tumefanya makosa, tunatakiwa twende tukaombe msamaha. Akasema we, haiwezekani tukaenda pale, yule mama kwanza na nguvu za kishirikina. Akasema sawa, lakini tumekosea, tutakaaje na hii siri? Ni hatari. Lakini siku iliyofuata ndio ile siku ambayo huyu binti alikuwa amelala hapa. Mama anasema lazima uamke uende ukalipize kisasi, ebu amka. Binti aliweza kweli kuamka, lakini hiki kinachoamka hapa yawezekana ni kivuli tu cha Uche, lakini Uche mwenyewe ameshakufa. Ataenda kulipiza kisasi kwa namna gani? Huku dada anasema rafiki yangu, jana niliota ndoto eti naongea na Uche, yaani amekuja kabisa kama mzimu hivi, lakini nimeona sura yake. Akasema sikia, yule ameshakufa, hataweza kurudi, labda ni ndoto tu za kawaida, usije ukafikiria hayo mambo. Basi Uche anatoka alafu baadaye anarudi. Wale marafiki zake wakaja kuthibitisha sasa kwa nini huyu dada ameota ndoto kama ile. Lakini ajabu, walipofika hapa wakawa wanashangaa mbona Uche hakuzikwa hali ya kuwa alikuwa amekufa. Basi bwana, bibi Ana akatumia hiyo fursa akaenda kukutana na mchizi anaitwa Dosh, akamwambia sikia, unajua nimeumizwa sana na kifo cha aliyekuwa mpenzi wako. Akasema hata mimi nimeumizwa sana kwa sababu yule alikuwa na rafiki yenu. Akasema sawa, lakini yule ameshakufa, mimi nahitaji sasa nije kwako tuliwazane please, kama inawezekana. Akamkumbatia mchizi akasema we usije ukaniletea mambo ya kipumbavu kama hayo. Dada akajikuta eti anajiliza hey, kwamba msiba umeisha, waendelee na maisha mengine, ni kazi. Rafiki yake anakuja hapa anamwambia umekosea. Akasema ah, sijakosea, yule mwanamume ninampenda, lazima ni force niwe naye. Lakini leo wakati Doshi yuko hapa, bwana, mzimu wa Uche ukaja. Alianza kuja kama paka, alafu akabadilika mtu. Bwana mchizi anageuka hivi, anajiuliza ni wewe umekujaje? Akasema ni mimi, lakini ni kivuli cha Uche, nimekuja nikutie moyo, kila kitu kitakuwa sawa. Akasema we umewezaje? Akasema ndio hivyo, nina nguvu ya kuweza kufanya hivyo, lakini wale wote ambao wamesababisha haya mambo ninawafahamu na nitalipiza kisasi. Bwana mchizi akawa anawaza sana, hii ikoje? Lakini leo Kivuli kiko hapa, ni ule mwili. Mama anasema binti yangu nitamrudisha. Jamaa anasema inawezekana vipi mama, mtu ambaye ameshakufa siku nyingi uweze kumrudisha? Hii ni kweli? Mama akasema inawezekana. Lakini swali likawa, je, atawezaje kumrudisha mtu ambaye amekufa? Roho yake imeshaondoka, atatumia njia gani? Leo mama akapiga kelele kweli kweli, akasema binti yangu lazima uamke. Atamwamshaje? Tukirudi huku, Ana ameenda katika nyumba ya Dosh, eti anajifanya anafanya usafi hapa. Chisi anafika hapa anamuuliza, wewe umewezaje? Akasema sikia, nimekuja hapa kusaidia kazi ndogo ndogo, najua una upweke sana, please naomba basi unikubalie tuweze kuwa pamoja, at least niweze kusaidia vikazi fulani, nikupikie na vitu kama hivyo, mimi nakupenda. Akamwambia sia, niko katika maumivu ya mwanamke wangu, alafu usije ukaleta habari nyingine za kimahusiano, please naomba uniache. Akasema jamani Doshi, mimi nakupenda, naomba basi nimalizie kufagia hapa. Lakini wakati anaendelea, rafiki yake Doshi anafika hapa, akamwambia rafiki yangu, huyu binti ambaye unamkumbatia ndio inasemekana ameweza kumuua mpenzi wako. Sasa kuwa naye makini sana. Bwana mchizi akatafakari, lakini leo dada anasema lazima nia yangu nitimize. Rafiki yangu Uche amekufa, lakini mimi lazima nikamchukue mpenzi wangu niwe naye. Si unajua nampenda. Akasema sawa, lakini unakosea sana. Alafu sidhani kama Doshi anaweza kakuelewa. Akasema we atanielewa kwa sababu ameanza kuonesha uelekeo ya kwamba ananipenda na nitafanya kila kitu kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Aisee, huyu dada akili zake ni mbovu. Lakini usiku huu kivuli cha Uche kikatokea, kikawa kinamkaba sana yule bibi Ana. Anakuja kusimama hapa, anashangaa, anamuona rafiki yake Uche, asema umefuata nini? Umekuja kunimaliza? Akasema wewe ndio umesababisha kifo changu. Akasema sawa, nimefanya hivyo kwa sababu yako wewe mwenyewe. Akasema hapana, upendo haulazimishwi, yule mwanamume alinipenda. Hey. Kile kivuli kilitoweka katika eneo hili, lakini likamwacha Ana akiwa na maumivu. Asubuhi hapa mama anasema sasa leo ndiyo siku ambayo natakiwa nifanye kile ambacho kinahitajika. Anataka afanye nini? Inaonekana mama anahamisha roho, kwa maana anachukua roho ya umauti wa mtoto wake Uche, alafu yeye Uche ndiyo awe mzima. Maana yake roho yake anairudisha kwa Uche, alafu mama anakufa. Asema binti yangu, natoa roho yangu kwa ajili yako, kwa hivyo nakupatia nguvu zangu zote, lengo uende ukalipize kisasi. Na kweli binti sasa akafufuka rasmi. Yaani huyu ambaye tunamwona sasa sio kivuli, ni Uche ambaye amekuja mara baada ya kupata ufufuo kutokana na kupewa roho nyingine ya mama yake. Hey, bwana, hii ni kali. Mchezi yuko zake hapa ametulia. Uche anafika akamwita Dosh. Dosh anashangaa, asema ni mimi nimekuja. Akasema we ni wewe? Hebu niambie, inasemekana wewe umekufa, sasa umekuja ni mzimu au? Akasema hapana, mimi sio mzimu, ni binadamu wa kawaida tu, kwa sababu nimepewa roho nyingine. Akasema basi karibu sana, hebu nithibitishie kwa kunipatia mkono. Dada akatoa mkono, Chisa akagundua mkono wa moto kabisa, yaani ni binadamu wa kawaida kabisa. Bwana akafurahi sana, akamwambia karibu, maisha lazima yaendelee, mimi sikuogopi wewe kwa sababu ninakupenda, kwa hivyo kila kitu kiwe kama kawaida. Inahitaji ujasiri, mtu ambaye ulijua amekufa. Hey, ni hatari. Leo dada Ana anakutana na mchizi hapa, anataka kumkumbatia. Akasema jamani, mbona unapenda sana kunizuia hivi, hujui mimi nakupenda? Mwamba akamwambia sikia, kwanza mpenzi wangu yuko hai, yule ambaye unadhania wewe amekufa. Dada anasema shangaa, anasema unasemaje? Yaani ni mzima. Chizi akaongea zaidi akaondoka. Dada ikabidi aende kwa rafiki yake, asema eti inasemekana Uche mzima. Akasema we Uche si tumemwona pale, lakini kwa nini mama yake hataki kumzika kama amekufa? Akisema inawezekana Uche yupo lakini ni kivuli chake. Kidogo Uche akatokea. Kina dada wakakimbia kwelikweli. Maana alitokea nyuma yao kama mzimu fulani hivi. Ni hatari, lakini wakaona bora twende kwa kina Uche tukathibitishe. Je, Uche amezikwa au bado amelazwa pale? Walipofika hapa wakawa wanashangaa mbele Kuna mwili wa mama alafu kuna mwili wa Uche. Wanajiuliza hii ikoje? Huyu Ana akasema sikia, mama yake itakuwa ametoa roho amempatia Uche ili mradi aweze kulipiza kisasi. Akasema mimi sihusiki katika hiko kisasi, please naomba tuondoke. Akasema wewe unahusika kwa sababu yale mambo tulifanya wote. Hey. Rafiki yake kabidi akimbie, lakini leo ni siku nyingine. Uche yuko hapa amemletea chakula mpenzi wake Doshi. Bwana rafiki yake anafika, lakini anashangaa jamaa anapewa chakula ambacho amepewa na mzimu. Hey, alafu anamkaribisha rafiki yake, oya karibu. Akasema wewe rafiki yangu sikiliza, yani chakula amepika mzimu alafu unakula. Akasema ah, sio mzimu. Akasema huo ni mzimu, usije ukala rafiki yangu, wewe vipi? Hey, ni hatari. Lakini huku tunamuona yule rafiki yake Ana ambaye naye pia ameshiriki katika mauaji ya Uche. Kuna sauti fulani hivi ikawa inamsumbua sana, alafu mkononi alikuwa ameshika kamba fulani hivi kama anaenda kujiua. Basi Ana anafika hapa anashangaa kuona rafiki yake amejitundika juu, kwa maana amejinyonga. Yawezekana kutokana na stresi na matendo maovu ambayo amefanya. Anayekabidi akimbie moja kwa moja, lakini huku wapenda nao wamekutana. Asema watu wanasema eti wewe ni mzimu, lakini mimi sikubaliani na hilo. Akasema mimi ni binadamu tu wa kawaida, lakini wao acha waendelee kuamini hivyo. Ana akakimbia kwa mganga wa kienyeji, akasema kuna roho za mauti zinanitafuta. Mganga anasema ulifanya kosa. Akasema ndiyo, lakini hili kosa linatokana na wivu. Akasema sawa, nitakusaidia, nitakupatia dawa ambazo unatakiwa ulale nazo, kila kitu kitakuwa sawa. E bwana, dawa ziko hapa. Ana amelala pembeni, lakini kuna sauti za ajabu anaanza kuzisikia. Anakagua kila kona, ni sauti za paka zinalia kila engo ya nyumba. Dada anajiuliza ile sauti zinatoka wapi? Akapiga makelele kweli kweli. Asubuhi kumekucha, lakini bado anasikia zile sauti, ikabidi anakimbia. Lakini ile wakati anakimbia hapa mbele akaja kukutana na mchizi Doji. Anamuuliza vipi, kuna tatizo? Hebu niambie, mbona umechanganyikiwa? Akasema ni kesi ya mpenzi wako, naomba sana uweze kuniombea msamaha. Yaani inaonekana unanifuata kama mzimu wake hivi, unataka kuniua, lakini kiukweli ni mimi ambaye nilihusika katika kifo chake. Bwana mchizi ndio anapata taarifa na ukweli kamili ya kwamba kila kitu kilikuwa hivyo. Lakini leo akaenda kwa rafiki yake akamwambia, sikia wewe ni rafiki yake Doshi, please naomba sana uweze kunisaidia. Mimi kweli nilifanya makosa, lakini wewe ukienda kuniombea msamaha kule kila kitu kitakuwa sawa. Dada akaondoka, lakini wakati dada ameondoka hapa kikatokea kile kivuli cha bibie Uche. Ni Uche kabisa. Alipofika hapa akamwambia, sikia, haya mambo unatakiwa uyaache na ukae mbali sana, kwa sababu mimi natafuta haki. Chizi akashangaa sana, akamwambia kama utaingilia mabaya yatakukuta. Bibie akageuka tena paka kama kawaida, alafu mwisho wa siku akasepa. Lakini leo yule dada Ana akaja na vijana wawili hapa, akasema ninachohitaji mwende mkachukue hii miili, mwende mkaizike, maana hawa wanaosemekana ni mizimu na inafufuka. Basi wakati vijana wanajadiliana, bwana Uche akatuma kombola akawabadilisha wale jamaa kuwa mijusi. Alafu dada anataka kukimbia akamnasa kama hivi. Alipomnasa kwanza akamshusha chini, alafu akaanza kumtesa kweli kweli kwa kumkaba. Dada naomba msamaha, asema hakuna kitu ambacho naweza nikapokea kwa sasa kutoka kwako. Dada anasema ni kweli, mimi niliweza kufanya ubaya ule, lakini hii yote ni kutokana na wivu tu. Tafadhali sana naomba uweze kunisamehe, sitarudia tena please. Dada akatoa ile nguvu ya ajabu, lakini akawa na uwezo wa kumcontrol, yaani anapoonesha uelekeo yule dada anaelekea. Hapa mbele kuna kisu, alafu dada ndio akaelekezwa upande huo, akachukua kile kisu na mwisho wa siku akajichoma. Bwana Ana ndiyo maisha yake yanaishia hapa. Kwa maana hiyo bibie Uche ameweza kulipiza kisasi rasmi. Baadaye ile roho ya kulipiza kisasi akairudisha. Kwa hivyo kwa sasa anabaki na roho mpya kabisa, Uche kama binadamu wa kawaida. Basi Aliweza kumzika mama yake katika mazingira yale yale ya nyumbani. Doshi anafika hapa ni maombolezo, lakini tayari kisasi kimeshalipwa. Bwana, movie inaishia hapa. Funzo kubwa kabisa ni kwamba tusije tukafanya ubaya kwa binadamu wenzetu. Lakini je, wewe umejifunza kitu gani? Weka komenti kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.